Nyegere huishi peke yao kwenye shimo analochimba yeye mwenyewe. Kutokana na vile vidole vyao vyenye kucha ndefu ngumu humsaidia sana kwenye kazi hii. Hata kama ardhi ni ngumu sana, ana uwezo wa kuchimba shimo linalomtosha kujificha katika kipindi kinachokadiriwa kuwa na dakika 10. Nyegere fierce animal. Tabia na mambo yake mengine. Nyegere ni mnyama mwenye wivu na mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Hutembea nyuma ya jike huku akiwa ameziba sehemu za siri za jike huyo. Hata jani tu likimgusa sehemu za siri ya jike lake, basi huweza kugombana nalo. Maana wivu wake ni kuwa jani litakuwa limefaidi utamu wa jike wake. Ana uwezo wa kujambia mzinga akala kidogo asali na kupeleka kwa mke wake. Walina asali ndio waathirika wakubwa wa hasira za nyegere. Mlina asali akifika na kupakua, nyegere ana uwezo wa kufuatilia harufu aliyeiba asali yake mpaka nyumbani kwake. Watu wengi vijijini wameuawa kwa namna hii. Inasemekana huko Singida aliwahi kusafiri zaidi ya kilomita 7 usiku kwa usiku, anafuata harufu ya mtu aliyelina mzinga wa asali aliyoijambia. Alipofika akavunja mlango na kukuta wamelala watu wanne kwenye mkeka mmoja. Akambagua yule mwizi wake, akampa kichapo, halafu akarudi zake polini. Nyegere ni mnyama mdogo anayekula nyoka, kenge, majani, matunda, mizoga ya binadamu, chui, simba, duma, ndege na kuendelea. Kwa ufupi, anakula kila kitu na ngozi yake ni ngumu sana, kiasi kwamba mishale na mikuki au risasi ni ngumu kupenya kwenye ngozi yake. Kutokana na ngozi yake kuwa ngumu, nyegere ni kati ya wanyama ambao hawafi kirahisi. Nyegere anashikilia rekodi kuwa yeye ndiye the most fearless creature on the planet. Mwili wake haudhiriki na sumu ya nyoka wa kawaida, na ikitokea ameumwa na nyoka mwenye sumu kali, itamfanya alale tu kwa masaa kadhaa tu, kisha ataendelea na mambo yake mengine. Nyegere ana meno makali magumu sana yenye uwezo kupasua hata jumba la kobe. Nyegere ashawahi kukutana akipigana na simba, tembo na vifaru katika nyakati tofauti. Nyegere ni mvivu katika masuala ya nyumba yake. Hivyo, popote pale anapojisikia kulala, yeye hulala. Hata kwenye pengo la mbwa mwitu huwa anajilaza kama kwake. Nyegere hupatikana India, kusini magharibi barani Asia na Afrika. Hii ni Tanzania yetu. Hata Tanzania mnyama nyegere yupo. Tujivunie kuwa Tanzania. Thank you for watching.